Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah kwa taufiki yake kubwa mashallah, ambaye ametujalia baada ya kuingia katika mji wa Kitui katika harakati ya dawa na kufanya muhadhara, ikiwa ni siku yetu ya kwanza ama mkutano wa kidini ambaye ni siku yetu ya kwanza. Alhamdulillah, masista wetu kama hawa wakaona haki na wakaamua kuifuata haki, na sisi tunawakaribisha bila shaka, sababu hii ndio dini ya kweli, ndio dini ya manabii na mitume. Kwa hivyo insha Allah taala tunawakaribisha wote tuweze kuwa pamoja katika Uislamu, na ni uamuzi ambao umeitoka katika moyo wao. Kwa hivyo bila shaka, bila kutumia muda, ni kushika shahada, kwa maana hiyo ndio jambo la kwanza katika Uislamu tumefundishwa. Kitu ya kwanza Muislamu anafaa kufanyiwa haraka ni Muislamu akifa anafanyiwa haraka, mtu anataka kuoa anafanyiwa haraka, basi na mtu akitaka kuingia katika Uislamu kadhalika anafanyiwa haraka. Ni katika mafundisho tuliyofundishwa. Kwa hiyo dada zangu, karibuni sana katika Uislamu. Ni dini ya Mungu, dini ya kweli, na uamuzi wenu ni uamuzi mzuri. Karibuni sana. Na kuwa Muislamu ni maneno tu mtakayoyatamka na mtayarudia baada yangu. Baada ya hapo nitawapatia tafsiri yake kwa lugha ya nyumbani pia muweze kuelewa. Baada ya hapo ni kusoma Uislamu pamoja, eh? Tutaanza huko, utarudia baada yangu, nyosha kidole cha right, mkono wa right hivi. Hii inaashiria maana yake Mungu ni mmoja. Hiyo ndio imani ya Muislamu kuanzia akiwa mtoto anajua Mungu ni mmoja. Kwa hivyo unapoashiria namna hiyo, maana yake umeshuhudia hakuna Mungu mwingine anafaa kuabudu isipokuwa Mungu mmoja. Tarudia baada yangu. Sema bismillahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika hayo maneno tayari ushakuwa Muislamu, hakuna kazi nyepesi sana, maneno mepesi sana kuyasema pamoja. Kwa hivyo karibu. Haya, kuna sister wa pili hapa, jina umeniambia nani? Joyce. Karibu sana pia Sister Joyce katika Uislamu. Utarudia kama vile sister amesema hapa pamoja. Haya, sema bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Basi katika hayo tayari ushakuwa Muislamu. Hakuna kazi kubwa. Tuko na sister watatu ambaye wameandamana pamoja kwa ajili ya kupokea Uislamu. Tutarudia baada yangu pamoja, eh? Ayasema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Kuna brother wa nne ambaye pia naye ameamua baada ya kusikiza haki ametufuata msikitini, anasema na mimi niko tayari kuwa Muislamu.
Oh, mashallah. Naomba mrudi nyuma kidogo.
Kwa hivyo na wote arudia kama sister yangu amesema hapa pamoja. Haya, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir. Karibu sana katika Uislamu. Karibu sana katika Uislamu. Tunaanzia huku tena.
Kabla majina, chairman, tazungumza pia na wewe.
Naam.
Alafu baadaye tutawapa majina. Sasa hivi ni ndugu zetu katika Uislamu.
Naam, inshallah. Karibuni sana.
Sasa kabla ya kuwapa majina, tunawapa
Kuna step ya pili iliyobakia majina, lakini kabla majina mimi kuna kauli kidogo ya
toa kalima chairman.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Tuko kwenye rihla ya dawa kutoka Mombasa. Alhamdulillah tuko katika mji wa Kitui, Masjid Nur. Masjid Nur. Na alhamdulillah ni baada ya siku mbili kuingia hapa, tumeandaa muhadhara leo ikiwa siku ya kwanza. Lakini alhamdulillah kwa taufiki yake Allah, kwa sababu kazi yetu sisi wama alaina illa albalagh, kwetu sisi hakuna lingine isipokuwa ni kufikisha. Kwa taufiki ya Allah, hawa ndugu zetu wameufuata Uislamu. Ni neema kubwa ambao Waislamu wote wana appreciate, wanafurahi, na kila Muislamu ambaye anafurahia hili hakosi ajira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ambacho labda ningekizungumza kuambia ndugu zangu kwamba kwa sasa sisi ni ndugu katika imani, na ikiwa ni ndugu katika imani tuna haki kubwa nyingi zaidi kuliko zile za kwanza ambazo zilikuwa za kibinadamu. Binadamu tukionana una tatizo mahali nitakusaidia sahihi, lakini sipokusaidia kibinadamu naweza hata nisipate dhambi. Lakini kwa sasa, kwa sababu wewe ni ndugu katika imani, nisipokusaidia ama usipopata msaada kwa mwingine, tayari tunapata nini? Madhambi. Na maana kuna mengi tunaweza kuamiliana. Hii ndio dini ya asili, dini ya mitume na manabii. Manabii wote walikuwa ni hii moja ya Uislamu peke yake. Kwa hivyo hamkuchagua mahali ambapo ni pabovu. Cha msingi ni kwamba baada ya hapa ushaslimu, unahitajika kinachofuata sasa ni matendo. Matendo ni gani? Ni lazima mwanzo uisome dini yako, kwa sababu ukikaa bila kuisoma dini yako hakuna kitu ambacho utakuwa unafanya. Ukishaisoma dini yako, matendo yanayofuata ni ibada, namna ya ibada, kushikamana na ibada. Katika Uislamu tuna ibada tunafanya mara tano kwa siku: alfajiri saa 7, saa 10, saa 12 na saa 2. Na hizo ni dakika tano tano tu ama saba saba tu, lakini kwa namna ambayo utatulia kwa ajili ya kunyenyekea nani? Mwenyezi Mungu mmoja pekee. Pamoja na kwamba kuna ibada nyingi ambazo zitakuwa zinafuata, unahitajika uzijue na uweze kuzifanya. Kwa hivyo karibuni sana, lakini kudumu kwenye Uislamu ni kudumu katika nini? Ibada na kuisoma dini. Kwa hivyo nawahusia, baada ya kuwa tumeondoka, kuna walimu hapa katika msikiti mtaelekezwa inshallah. Kuna walimu wa kike pia hapa hapa mtaelekezwa, ama katika kina dada ambao watawafundisha namna ya kuweza kujua mavazi ya kidini ni yapi, tabia za kidini ni zipi, namna ya kufanya ibada ni vipi. Kwa msingi baada hapo inshallah kila mmoja atakuwa sasa anaweza kujifanyia, itakuwa mko huru, mnafanya lolote ambalo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Kwa hiyo karibuni sana katika dini yetu ya Uislamu.
Naam, iliyobakia sasa ni majina ya kujuana, kuna majina ya kufahamiana, na nyinyi nafikiri mko na marafiki Waislamu, majina yao mnajua ya Kiislamu. Inshallah taala tutaanzia huku. Jina gani ungependa ya Kiislamu? Ile unaona hii ni nzuri, nikiitwa nafurahia katika moyo wangu. Nachagua mmoja wewe mwenyewe tu. Pia naweza kutajia ukayachagua. Kuna Mariam, kuna Aisha, kuna Fatuma, kuna Amina, kuna Sofia, kuna Firdaus, kuna Zainab. Yako mengi tu.
Kuna Khadija,
Kuna Khadija, yako mengi tu. Ni wewe unachagua mwenyewe tu, hiyo ni yako. Kuna Mariam ambaye ni mamake Yesu. Aha.
Rukia.
Na pia kwa sababu wamesilimu siku moja, tunaweza kuwapa pia majina ambayo yako karibu na kufanana, yasije kuwasumbua tena baadaye.
Naam. Unaona eh? Ah, kabisa.
Ninyi mchague, tunasemaje? Nachagua jina gani? Na Mariam, Khadija, Sofia, Aisha. Kuja kwao kabla fikiria.